Ready to die. I'm ready to die. Kwa sababu wakina huko walienda kwa haki, wakina Matiba walienda kwa haki, Tom Mboya walienda kwa haki, Mzee Nyerere Tanzania alienda kwa haki. Kwa hiyo mimi Nuru Okanga nikienda kwa haki nitaambia Ruto thank you very much kunichukua, tukutane mbinguni nikunyonge.
Wadaku. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Mambo ni mengi, muda ni mchache. So watu wanasema Ruto ata explain kwa nini Rao amekufa. We, mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Yaani unaamka tu unawekewa msalaba yenye wewe hujui utabeba ama unabeba ama kunaenda aje. Okay, on my side naweza kusema Ruto, sorry Ruto. On my side naweza kusema Raila amekufa at the age of 80, whereby Raila amejaribu. Age of 80, huyo mzee amekufa akiwa mzee. Hata angekuwa president angeruli miaka ngapi jameni? Jameni, angeruli miaka ngapi? Raila amekufa akiwa mkubwa, akiwa mzee. Na Raila ni mtu ambaye amepigania nchi yetu ya Kenya na tena ameleta hasara kwa nchi yetu ya Kenya. Whereby hii ni ukweli na ile ni ukweli. Okay, tumesikia uchungu. Tumesikia uchungu, kifo ya Raila imetuuma sana. Ni mshtuko, tumesikia uchungu, Raila ametuacha. Lakini ukienda kuangalia deep yenye imefanyika Raila akiwa hapa, mambo mingi imefanyika. Watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza kampuni, watu wamekufa, watu wamefanyiwa nini? Kitu inaitwa maandamano. Maandamano yeye ndiye alileta, na hiyo kitu imefanya watu wengi wamekufa. Comrade wamekufa, majensis wamekufa, mandugu zetu walikufa, watoto wetu tulikuwa tumetegemea wamekufa kwa sababu ya maandamano. Na hiyo vifo ilianza kutoka 207. 207 ndio ile siku yenye vita zilianza. Raila alikuwa anaanzisha vita huku Kenya. Wakati Kivuitu aliapisha Kibaki, hapo sasa ndio vita zikaanza. Mpaka vile walileta Kofi Annan. Ni Kofi Annan. Kofi Annan sasa alikuja season ya Kibaki, ya nani, ya Moi, ya nani, ya Unye. Story ya nusu mkate. Ndiye akapatanga Prime Minister. Prime Minister ni season ya Uhuru, si ndio? So watu wengi wamekufa sana kwa mikono ya baba. Hii ni ukweli na in fact. Yeah, tumeshtuka sana kusikia Raila amekufa. Hii naye nimeshtua na itashtua na imegurumisha nchi. Kwa sababu haje sasa. How? How? So for now people are what people wanasema Ruto will explain, Ruto this. Raila alianza kugonjeka kitambo. Hii naye ni ukweli na hii ni fact. Ukiangalia Raila mikono yake ilikuwa imeanza kuchibuka. Raila alikuwa na shida ya mikono, Raila alikuwa anajisusulia kwa trouser, Raila hata maybe alikuwa anavaa diapers, whereby Raila alikuwa mgonjwa. Hii naye ni fact. Hii ni fact. Sometimes Kenyans we need to style up bwana. Si ati mtu akikufa kwa uzee mnaanza kusema ni mtu fulani. Okay, mimi siko side ya Unye, nani Ruto, mimi siko side kwa Raila. Siko side, mimi niko side kivyangu. Like Raila amekufa, Ruto will explain how. Ruto ndiye ameua Raila? Or Ruto will explain how. You Kenyans hamwezi kuangalia ile maafa ama ile mauaji yenye huyu mtu amefanya before akuwe mkufi. Hamwezi kujua. Watoto wetu wamekufa kwa sababu ya Rao. Ni ukweli ama ni uongo? Watoto wetu wamekufa, akiamka asubuhi apanue mdomo ni maandamano. Juu mnaenda kwa street, biashara za watu, mifugo za watu, watu wanakufa. Tunasikia watu wamekufa. Na yeye mahali amekaa, anakunywa chai, anatulia, anaona kwa TV. Like seriously? Let's appreciate. Amekufa at the age of 80, whereby amejaribu. Kuna watu wenye hawezi kufika hiyo miaka. Ni huzuni. Tumeshikwa na huzuni na imekuwa mshtuko. Aje sasa? Aje sasa? Na hata mkisema Ruto will explain. Okay. Ruto will explain how? Ruto will explain for killing Raila, or Ruto will explain how? How? Ruto will explain how? Juu Raila alikuwa mgonjwa. Obvious Raila alikuwa mgonjwa. So, na wacha niwaambie. Acheni niwaambie. Hii kifo ya Raila imeguza dunia, imeguza Kenya mzima. Kenya mzima tumeguzwa na hii kifo ya nini. Lakini Kwa upande wa Wajaluo wataanza tu vitu waseme ni Ruto this, ni Ruto that, ni Ruto this. If Ruto ndio ameua Raila, tungoje pia siku yake itafika akufe. Hala. Sasa tu juu Raila amekufa tu ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Hata kunywa maji ati kwa sababu ni Ruto. Mimi si defend Ruto wala ni president wangu. I don't know Ruto. Na hata I don't know Ruto. Ruto mimi hata simjui, namjua ni my president. Lakini sasa mbona mseme Ruto will explain? Ruto an explain how? Ulikuwa pale, are you there when Ruto explain? Are you there? Ukishikwa penda kotini, explain, uta explain nini? Ruto ata explain nini? You guys, Rao amekufa na amekufa at the age of 80, which is hata amefanya vizuri. Mungu amefanya tu vizuri kumchukua. Kwa sababu let me tell you, 2027 pia watu wangekufa. Ina ni ukweli nani? Mimi naongea tu fact. Love me, reject me, I don't care. Wacha ningoje siku yangu ifike ukose kuja kunizika nisikazike kwa sababu yako. But the fact is, Ruto nani Raila alikuwa ameanza kugonjeka before. Raila alikuwa mgonjwa kutoka 2007, watu wakikufa duniani nani mpaka saa hii watu bado wanakufa kwa sababu ya Rao. Maandamano this, maandamano that, watu wanaenda kuandamana, watu wakishaandamana watu wanakufa, watu wanajeruhiwa, mandugu zetu walikufa kwa sababu ya Raila, watoto wetu walikufa kwa sababu ya Raila, huyo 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 mmoja huyo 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 wa maandamano, mzee wa maandamano. Raila alikuwa amewini kiti 2007. Ye mwenyewe aliachia Kibaki. Roho safi. Vita za maandamano, magari zikavunjika, nyumba zikachomwa, watu wakakufa. Yes, tunajua Raila amepigania nchi. Tunajua Raila alikuwa anajaribu kuongea. Raila alikuwa akiamka akiongea hiki ni sawa. Alikuwa anaamka anaongea hiki munafata. Lakini angalieni yale yenye amefanya kule nyuma. Yale yenye amefanya kule nyuma inafaa uangalie. Huyu mtu amekufa vizuri ama kuna yale amefanya kule nyuma. Yeah, hii ni true. Hii naye ni ukweli kwa sababu huwa mtasema tu Ruto explain as in like Ruto ndiye ameua Raila. No, so you mean Ruto ndiye ameua Raila? Kwa sababu Raila alikuwa anagonjeka. Huyo mzee alikuwa ameanza kuchibuka, hizi mikono zilikuwa zinachibuka chibu chibu. Ukiangalia mikono zake na miguu zilikuwa zinafura nani. Raila alienda kule sijui wapi akashindwa. Tukafikiria sasa Kenya ndio kuna nukes hapa, akashindwa. Sasa Ruto ana explain. Mimi najua mtaleta vita Kenya, lakini sasa mnaleta vita Kenya mawichi. Mawichi those. Huyu mtu amekufa, wacha asafiri salama. Ama namna gani? Kwa sababu unaleta shida, unaleta nini nini? Mimi kitu inaniboni kusema Ruto ata explain. Ruto ana explain mawichi. Ruto ndiye ameua Raila. Ai bwana, tu style up. Hii yetu ni ukweli. Mtanichukia, mtanipenda, love me, reject me, I don't care. One thing I can say, asanti Yesu. Kwa sababu sahi maandamano hatutakuwa nayo. Sasa sahi tutakaa kama mayatima, kama baba tunalindwa na baba wa kambo. Sahi tutakaa kama mayatima. Ile freedom na whereby ni vizuri. Sahi tunataka kuchungwa kama manini, kama kuku kienyeji. Na hisi ni ukweli. Rest in peace.